Bwana Daudi, unakubali kumpokea Bibi Claudia kuwa mke wako katika shida na raha, taabu na mateso, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha? Ndiyo, nakubali, na naomba Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia niweze kutimiza kiapo hichi. Na wewe Bibi Claudia, je, unamkubali Bwana Daudi kuwa mume wako katika shida na raha, taabu na mateso, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie niweze kutimiza kiapo hiki. Mke wangu.
Hatimaye sasa umekuwa mke kamili katika maisha yangu. Najua hakuna mtu yoyote atakayekusumbua. Sijakuoa kwa sababu eti kwa kuogopa kwamba watakusumbua ama nini, lakini nimekuoa kwa sababu naamini ya kwamba wewe ni mke sahihi katika maisha yangu. Naamini ya kwamba utakuwa mwanga mwema katika maisha yangu. Hawa watu wengine wote wanaonizunguka tamaa yao ni mmoja tu, wanataka mali, na siwezi kusema kitu kingine. Upendo wako umenifunza kwamba Daudi, natakiwa niwe ni mtu mwenye akili timamu na hawa watu wanaonizunguka, lakini wewe kama mke wangu unapaswa uweze kunilinda, sio kama ni mtoto wangu, sio baba yangu mdogo, sio dada, mtu yoyote. Hakuna ninayemwamini zaidi yako. Kwa hiyo mke wangu nipiganie na mimi nikupiganie zaidi kila wakati.
Daddy, nataka utambue wewe ni mtu muhimu katika maisha yangu. Kiukweli nimefarijika sana kwa wewe kuja kunioa siku ya leo. Sikujua kama itakuwa ni siku nzuri ya kupendeza. Nilijua tutakutana na vipingamizi vingi katika ndoa yetu. Lakini Daudi, nataka utambue kwamba mimi nimekupenda na kujua vizuri mume wangu, na niko tayari kusimama pembeni yako katika kila kitu ambacho unachopitia. Daudi, hebu nitizame. Umenitoa mbali. Umenikuza tokea nikiwa Claudia ambaye mtu yoyote asingetaka kuzungumza naye mara mbili. Mpaka sasa hivi watu wengine wametamani kuwa karibu na Claudia baada ya kuwa na Daudi. Mpenzi wangu, nakuthamini, nakuheshimu na pia nakujali. Na nakupenda sana.
Kuanzia sasa hivi mke wangu utakuwa na majukumu yote, hakuna mtu ambaye atakaye kusumbua. Huyu Paula ni mtoto mdogo, nimethibitishia wote. Wabaya wako wote walikuwa hapa wanatoa macho, wako hapa wanasubiri wale vyakula ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya hii sherehe yetu muhimu. Na nilitaka hilo kwa sababu kuna leo na kesho kutwa. Imetokea nikaanguka pu. Wajua kwamba Daudi alikuwa na mke na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukusumbua. Na pia unatakiwa ujue namna gani ambavyo nakuheshimu na kupenda na nitakutunza. Haijalishi kwamba Daudi atakuwa anapitia changamoto gani, lakini nitakuwa nakulinda wewe pamoja na kiumbe ambacho umebeba katika tumbo lako, ambaye ni mtoto wangu mimi mtarajiwa. Claudia, asante kwa upendo mke wangu, asante kwa kunipenda.
Daddy, asante kwa kunibadilishia maisha. Asante kwa kusimama pamoja na mimi. Asante kwa kunishika mkono wakati hakuna mtu yoyote mwingine aliyeniamini. Daddy, asante kwa kunileta katika siku hii nzuri, siku ambayo sikuwahi kuifikiria katika maisha yangu, katika maisha ambayo niliyokuwa naishi. Daddy, umenionyesha wewe ni mume bora kwangu, ni mpenzi bora kwangu na mtu anayejali. Mwanzoni nilikuwa na kuogopa kila nikikutazama Daddy kwa ukali uliokuwa nao. Lakini niligundua kitu pekee ambacho kitanifanya nisikuogope ni kuzidisha mapenzi kwako na kukupenda zaidi. Daddy, nataka uelewe kwamba mimi nakupenda. Nakupenda kupita maelezo. Nakupenda sana Daddy. Na yani ni mpaka kifo. Paula, baba yako ameshaoa. Jitoe katika maisha ya baba yako.
Anza kujipanga kwa ajili ya maisha yako. Daudi amemuoa huyu mwanamke ni kwa sababu ameona namna gani ambavyo unavyomsumbua mke wake. Nakwambia kwa sababu mimi nina maisha yangu, simtegemei kaka yangu. Na kuonea huruma wewe ambaye huna mahali popote pa kwenda. Claudia ameshakuwa mke wa Daudi. Huwezi kupigana na mama yako mdogo. Ili uweze kushinda ni lazima ushikamane na adui yako ndipo uweze kufika mbali zaidi. Lakini pia unatakiwa utambue kwamba yule sio adui yako, ni adui tu pale ambapo vile unavyomfikiria vitakuwa ni vya kweli. Lakini hakuna mtu ambaye ana uhakika kwamba hayo mambo unayoyafikiria yatakuwa ni ya kweli. Endapo labda ni ya uongo, endapo labda unamsingizia. Inabidi uwe makini. Ina maana kweli mimi hakuna mtu ambaye ameniamini? Ina maana Paula, yale yote niliyokuwa nafikiria mmeyatupia mbali? Kiukweli ni kama mtu vile ambaye hakuna mtu yoyote anayetaka kunisikiliza wala kuniamini. Ni sawa kweli, nimeona baba ameoa, amemuoa mwanamke ambaye anafikiri kwamba atampa furaha. Ngoja tuangalie furaha yake itaenda wapi ama itafika wapi. Kiukweli mimi sijui, siwezi kupigana na mama mdogo, sijui mama wa kambo. Nitamkubali kwa kuwa baba ameshamuoa, lakini kikija kikitokea chochote, mtu yoyote asije akaseme kwamba Paula alisema, kwa sababu mtakuwa mmempoteza baba nyinyi wenyewe. Nasema Paula, acha kujidai kama mfalme Njozi, wacha kujidai kama vile wewe unajua kila kitu katika hii dunia. Paula, wewe bado binti mdogo, una safari ndefu ya maisha. Huwezi kugombana na baba yako. Mwambie baba yako akutafutie kitu cha kufanya. Yawezekana makasiriko ambayo uko nayo yakaweza kupungua. Paula, hakuna mtu ambaye anakuombea kwamba uweze usifike mbali. Hata huyu Daudi mwenyewe nadhani anayafanya hayo ili uweze kujifunza, lakini bado hujafanikiwa kujifunza. Wacha kujiliza. Mimi ni shangazi yako na kuambia ukweli. Daudi alichopatiwa ni mapenzi ya dhati, na kama amepatiwa mapenzi ya dhati ambayo alikuwa ameyakosa, unategemea afanye kitu gani? Ndiyo maana ameamua kuoa kabisa. Unatakiwa uelewe hilo, sawa? Maadamu umeamua kushikamana na hilo, sasa mimi nitasema kitu gani? Wewe umeshaamua kile ambacho umeamua kuamua. Shangazi, sidhani kama pale kwa baba kuna msaada wowote. Naona nikiendelea kuwa kibaraka, naona nikiendelea tu kuchakaa na kufanya kazi za ndani. Hakuna mtu yoyote ambaye ananijali, sio wewe, sio baba, sio hata huyo babu. Nilijua kidogo babu angekuwa upande wangu, lakini yuko wapi? Yeye ndo kwanza amekimbia mbali zaidi. Sasa mimi niseme nini? Sina la kusema lingine, lakini wacha tuone. Shangazi, nimekusikia na nimejua namna gani ya kuweza kuishi. Nitaishi vile mnavyotaka nyinyi na nitajitahidi. Aidha ufurahie siku ya baba yako muhimu kama hii, ama uendelee kulia uchuro. Happy, hebu mtizame mwanao jinsi alivyofurahi. Mwangalie binti yako kwa kukuona tu. Happy, wacha kumfanya huyu mtoto akakaa, yaani akakaa kwa wasiwasi kila wakati. Wewe ni mtu mzima, mambo mengine sasa hivi achana nayo. Unakaribia kuitwa bibi na unalijua hilo. Sasa wewe usipomsapoti Claudia, ni nani atakayemsapoti rafiki yangu? Najua binadamu tunapitia magumu na tunasahau haraka pindi tunapopata unafuu, lakini hupaswi kusahau chochote. Mlinde mtoto, wacha kumfanya mtoto akawa anajisikia vibaya na kulia kila wakati. Hebu kuwa mama bora kwa watoto wako. Hebu jitahidi watoto wako wawe na furaha. Una mtoto mmoja tu, na sasa hivi Daudi ameongezeka kama mwanao, ijapokuwa kidogo uzime furaha ya mwanao kwa kutembea na Daudi.
Nakushukuru tena, nakushukuru zaidi, kwa sababu kama sio wewe, sijui kama Epi leo ningekuwa nimesimama hapa katika siku muhimu ya binti yangu. Unajua, nilikuwa sijui kama ninayoyafanya yanaweza yakaja yakanirudia mimi mwenyewe. Nilijiona kama mwanamke mrembo, nilijiona naweza nikafanya chochote kile ninachokitaka bila kufikiria. Warda, kiukweli nikwambie kabisa, mimi binafsi hata kwa kweli nimechoka. Rafiki yangu, nakusikia. Hayo yote unayoyaongea tayari nimeshayafikiria na nitayafanyia kazi. Kiukweli nina changamoto za hapa na pale, lakini nitajua namna gani ya kuweza kuzitatua. Dunia ina mapito mingi sana, rafiki yangu, hujui tu.
Mapito rafiki yangu, wakati hayo mapito umeyasababisha mwenyewe. Hivi hapi usingeenda kuruka na hao wazee wa watu ama kubadilisha wanaume, ungebaki na Otto. Tunajua kwamba Otto amefulia, hana chochote, lakini yawezekana labda angekuwa na wewe, labda vile vitu alivyokuwa navyo awali mpaka leo hii angekuwa navyo. Kumbuka namna Otto alivyojitolea kuweza kukaa na wewe. Ulimfanya nini? Ulikuwa unamvutia tu pesa zake na bado unatembea na watu wengine. Nilijua rafiki yangu kwamba hiyo tabia ingeweza kukoma ama kuacha kabisa, lakini la, uliendelea bila kujali. Watu wana hisia, watu wanapitia changamoto tofauti tofauti, lakini wanasoma na kujitahidi kuepukana na hizo changamoto. Hepi, kwani wewe una tatizo gani? Eti rafiki yangu.
Nimekuelewa rafiki yangu. Hii siku ni muhimu sana, hatupaswi kuifanya kama siku ya uchungu. Tafadhali nakuomba, hebu tufanye kwamba hayo mambo yamepita. Naomba Claudia mwanangu asije akajua chochote kile kilichonipata. Warda, nakushukuru sana rafiki yangu kwa kuweza kunisaidia. Natoa shukrani zangu za dhati, lakini pia utambue kila binadamu ana mapungufu yake. Labda na hayo yalikuwa ni mapungufu yangu, labda ilikuwa tu ni lazima nipitie changamoto kama hiyo. Warda, nifichie siri hii. Mwanangu akija kujua, sijui nitaiweka wapi sura yangu. Kiukweli nitabadilika, nitampa mwanangu furaha, sitomruhusu apitie tena uchungu hata mara moja.
Itakuwa ni vizuri rafiki yangu.
Hebu angalia jinsi vyakula vilivyokuwa vizuri, vya kupendeza. Halafu yule mtoto anataka kuniendesha mimi, yaani aniendeshe tu kama vile amekutana sasa na kambuzi huko anakatembeza vile anavyotaka. Niache kula mavyakula yote haya, nije nikae eti najificha ficha eti nachukia sijui. Wewe mimi katika chakula na pombe eti nachukia? Yaani hata ukiwa adui yangu mimi nitakula, hata kama unaniangalia kwa jicho baya bado nitakula, kwa sababu chakula ndiyo mafuta ya mwili, inatufanya tuweze kutembea vizuri, tuweze kupata nguvu na kuweza kuyafanya na mambo mengine. Sasa unafikiri bila chakula akili inaweza ikafanya kazi vizuri? Huyu mtoto vipi bwana, haelewi nini? Haji kwetu wazee tuweze kumwelewesha. Unakula alafu baadaye unarudisha ule hasira na uchungu mahali ulipokuwepo. Na uchungu gani kwanza? Maua, nilishakwambia ukiwa unataka kuja hapa nyumbani kwangu unatakiwa uwasiliane na mimi. Nina familia, inabidi niongee na mke wangu kama unakuja, na unipe sababu ya wewe kuweza kunitembelea nyumbani kwangu, kwa sababu najua kwa kipindi hiki unaelewa kabisa mtoto hayuko hapa, mtoto yuko shule anasoma, yuko boarding. Kwa hiyo labda ingekuwa vizuri wewe ungeenda shuleni kwa mtoto, uzijue zile siku za kwenda kumtembelea mtoto, uende shuleni kwa mtoto. Hakuna haja ya wewe kuja hapa nyumbani kwangu, na mimi sijakuzuia kuweza kumwona mtoto wako. Nisiyetaka umkaribie ni mke wangu, kwa sababu yeye ni pambo la roho yangu na sitaki mtu yoyote aweze kumuuzi. Kwa hiyo Maua, nadhani umenielewa. Nitakupatia barua ambayo itaonyesha ni siku gani ambazo unaweza kwenda kumtembelea mtoto Enoch shuleni, kwa sababu hata yeye mwenyewe atakuwa amesahau sura ya mama yake, na uende umependeza.
Sio unamtia mtoto aibu.
Hivi wewe ni kichaa? Ina maana mimi naonekana kama mjinga? Naonekana kama mtu ambaye ni mchafu? Chris, wacha madharau. Na huyo Enoki, ina maana akumbuki kama ana mama eh? Ama umeshakaa naye na kumbebesha huyu mama bandia ili ajione kama yeye ana mama? Sikiliza nikwambie Chris, huyo Enoki nilibeba katika tumbo langu miezi 9, na sio mimi nikamfuate mtoto. Mtoto anatakiwa nitafute mama yake niko wapi. Napata shida, nateseka, napika vichai kwenye viofisi vya watu vichafu vichafu huko ili niweze kupata shilingi 200 300. Wewe umekaa hapa na zile pesa ambazo tulijenga nazo nyumba unaenjoy na hiki kimwanamke kako. Sikatai, mnafanana roho, akili mpaka sura, lakini mimi pia hapa nina mgao wangu.
Hivi wewe unataka kunipima na kunijua kwamba Chris ni mtu wa aina gani? Unataka kujua kwamba mimi nachanganyikiwa na mashetani yangu yanakaa upande gani? Eti hunijui vizuri eh? Sikiliza nikwambie, huwezi kuja nyumbani kwangu na kumtusi mke wangu. Huyo ni malkia wangu. Sikiliza nikwambie wewe Maua, wakati wako ulipita. Nilikupatia nafasi nyingi sana. Ulifanya nini? Ulizichezea. Na mimi sio mtu wa kuongeaongea sana, lakini naomba uje kwa adabu nyumbani kwangu. Maswala ya wewe na mtoto wako kuja kukuona kama hataki kuja kukuona, mimi hainihusu. Na sio jukumu langu kumlazimisha yule mtoto kuja kukusalimu. Sio jukumu langu hata kidogo. Jenga upendo na mwanao. Wacha kutembea tembea na kusema sikukuandikia shida mimi.